Bana MCHOME, mambo vipi?
Bana, niko sawa.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Kulikoni hapa katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa katika mchezo wa Yanga na Azam?
Huu mpira ni mkubwa na ni mechi kubwa na imeonyesha dabi. Hii ni dabi. Watu wote wa burudani tumekuja kuangalia mpira.
Ndio.
Huu ni mpira kwa niaba ya burudani.
Ndio.
Mimi nimekuja kama shabiki wa Simba, sina timu ninayoshabikia humu ndani.
Ndio.
Lakini nimekuja kuangalia mpira mzuri na nimeuona Yanga amecheza, amepata matokeo.
Safi. Walianza Yanga wakafata Azam, Azam akarudi tena, Yanga akarudi akaongeza goli. Emtoa maoni yako kuhusiana na mchezo huu, moja kati ya dabi kubwa ambayo imepigwa hapa katika dimba la Mkapa.
Mimi naamini ni quality ya wachezaji ndio imeamua haya yaliyotokea. Kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kimeamua matokeo. Hii ilikuwa ni mechi ya kiufundi, mechi ya matajiri, mechi ngumu. Kwa hiyo mimi nadhani kiwango cha wachezaji kimeamua, quality ya wachezaji ya Yanga imewapa point 3, tuwapongeze, wana wachezaji wazuri, wameamua mpira na point 3 zimeenda kwao. Yeah.
Tumzungumzie ama tumdescribe Aziz Ki kwa neno moja tu kwa upande wako kama shabiki wa Simba. Tumeona katika mchezo wa dabi pia aliweza kuwafunga Simba Sports.
Aziz Ki ndio mchezaji wangu bora katika timu katika msimu huu. Aziz Ki amekuwa ni mchezaji anayeamua matokeo magumu sana. Na timu inapozidiwa anakuwa na msaada. Unaona tumecheza kwenye dabi, amechomoa. Tumecheza tena leo kafunga, anachomoa, anachomoa na akapachika goli la ushindi. Kwa hiyo Aziz Ki ndo mchezaji wangu bora na ameonyesha quality yake. Kiukweli ni mchezaji mzuri.
Ndio. Simba hamjaweza kushinda, mmeondoka na sare mchezo wenu dhidi ya Al Ahly katika dimba la Mkapa. Leo mtani wenu wa jadi anashinda katika dimba hili. Mnajisikiaje moyoni?
Inauma, inauma, inauma sana, na tunataka tujiulize maswali kwamba Simba kwa nini hatushindi? Ni wachezaji wabovu tulionao au ni kiwango cha kocha? Kwa hiyo mimi sielewi kwa nini Simba hatushindi. Kwa sababu imekuwa kila mechi tunaruhusu goli, kila mechi. Na tulikuwa nayo.
Umeona jezi alivaa?
Al Ahly. Huyu ni mbabe wetu. Sikiliza. Al Ahly ni mbabe wa Afrika, sio wa Simba. Mbabe wa Afrika.
Ndio.
Na atamfunga yoyote kwenye mashindano ya Super League.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, alhamdulillah.
Shuf alana.
Inshallah dina Sheikh vipi?
Mzain.
Sheikh vipi?
Ala takalam fi lughati al-arabia au fi lughati al-injilizia?
Najua Kiswahili kijana, twende kazi.
Ala.
Ya Kiswahili najua.
Simba mnakwenda kukutana naye siku ya kesho katika dimba la Cairo International Stadium.
Ya Sheikh.
Mmejiandaje kama Al Ahly kuhakikisha mchezo unakwenda kuleta ladha ya African Football League?
Walatha bin sufuri. Ya.
Unamsikia MCHOME huyu?
Wamesema watashinda goli kuanzia ngapi? Tatu. Wana wachezaji, wana kikosi, wana uwekezaji wa kufunga goli hizo. Kikubwa tu ni kwamba je, goli tatu Simba hatojitetea?
Ndio.
Kama tukujitetea ina maana ndo tumetoka hivyo. Kiukweli Al Ahly ana kikosi na ana deserve kushinda wote anapokuwa. Kwa hizo goli tatu zinawezekana zikapatikana.
MCHOME, msimu wa mwaka jana robo finali ya Champions League mliweza kumzuia Wydad Casablanca akafunga goli moja tu katika ardhi yake ya nyumbani pale. Unahisi kesho mnaweza kufanya maajabu baada ya yale yaliyofanyika 2003 pale pale nchi ya Misri?
Inawezekana, mpira una matokeo mengi. Mpira una miujiza, tutegemee miujiza. Yaani hiyo ikitokea ni miujiza. Tusali tuombe Mungu miujiza itokee, tupate hiyo suluhu, twende kwenye penalti. Lakini kutoboa suluhu na Al Ahly kiukweli ni ngumu sana.
Nini ambacho mnahisi mwalimu Robertinho akienda nacho kesho inaweza kuwa favor kwa upande wenu?
Robertinho ni mbishi ashauriki. Kwa atakachokiamua chochote yeye sisi tuta-accept. Ndio. Robertinho ashauriki, anapanga kikosi anavyotaka yeye kwa mapenzi yake au kwa mapenzi ya watu fulani. Kwa hiyo tutashinda inshallah. Tumwamini tu.
Mchezaji gani kwa upande wako unahisi kesho anaweza kuwa moto zaidi?
Ni mchezaji anayekaa benchi kama ataanzishwa ana kitu anaweza akatusaidia.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba kuhakikisha kesho mnaipa support timu yenu na mnaondoka maybe na ushindi ama maybe kushinda katika hatua inayofuata.
Mimi nachoambia mashabiki wa Simba, Simba na mechi ngumu na lolote linatokea. Kwa hiyo tuendelee kuombea timu yetu, kuombea wachezaji waamke vizuri, waamke mchezoni, ndio tukapata chochote kitu.
Bana, anasema anaweza kupata chochote kitu. Kwa upande wako
Anamjua Modesta. Modesta, mnamjua?
Antonio Modeste. Ni striker mzuri wa Dortmund na mabalao uwanjani. Tunaamini.
Kuna kitu moja alifanya pale. Anamuita, sijajua vizuri nimesahau. Alipindua mtu hivi, akapindua kama chapati.
Anaitwa Rami.
Rami. Alipindua anaitwa nani yule wa kwenu yule? Nani yule? Shefondo Madoni. Aliruka hivi lakini ndio hivyo shughuli ikaendeshwa. Kule anaenda kukutana na kitu ambacho ni cha balaa. Kwanza tunaanzia nje, mimi nasafiri usiku wa leo. Usiku wa leo naelekea Misri usiku wa leo.
One way ama Ethiopia?
Shehe, kila tazito shehe. Ya.
Tunaenda Ethiopia kwanza hapo, tunakula kula vitu fulani, alafu panda mwewe, kazi imekwisha.
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki wote wa soka, umeiona Simba, umeiona Yanga, unahisi testi ya mpira wetu wa miguu hapa nchini Tanzania inakuwa kwa kiasi gani?
Kwanza ligi kwa sasa hivi imekuwa tough. Kila timu inakuja kwa kuangalia mwenzake anakuja na kitu gani, na hata wanapo attack wanataka kulingana na mfumo fulani ili wapate ushindi. Ligi ya mwaka huu si easy, ligi ni ngumu, umeelewa? Ila kuna timu ambazo zinaonekana zina ubora. Hii ndio dabi pekee iliyobakia Tanzania, hakuna dabi nyingine.
Dabi ya Kariakoo
Hamna hiyo, hamna dabi.
Ile nini sasa?
Ile ni kama ndondo ya Shaffih Dauda.
Bana, cha kumalizia na Al Ahly mnacheza pia na Wydad katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Hamisi, mtakwenda kujifunza Kiarabu msimu huu?
Msimu huu tutaimbishwa kweli kweli. Labda kuna vitu haviweki sawa. Kama utaviweka sawa na mimi kila kitu kitaenda sawa.
Nikushukuru sana MCHOME.